Uliza akasema, shalom mtumishi wa Mungu, nauliza kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu au baadaye? Jamani, huyu anaitwa Yona kutokea Manyara. Karibu mwalimu.
Sawa sawa, asante sana.
Mm.
Ya, ameuliza swali zuri sana ambalo sasa kwanza niseme hili ni swali moja na ya maswali lenye utata mkubwa sana miongoni mwa Wakristo, na wengi hata wameishia mpaka kugombana kabisa.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Wapo wanaoamini kanisa litapitia dhiki kuu ndipo linyakuliwe, na wapo wanaoamini kanisa halitapitia dhiki kuu, yaani utaanza kuanza unyakuo ndipo dhiki kuu ifuate.
Mhm.
Kwa hiyo hili swali ni swali ambalo watu kutokana na kile ambacho tumekuwa tukisikia siku nyingi sana wahubiri wakiongelea kuhusiana na dhiki kuu itakayokuja kuikumba dunia, basi nafikiri ndio maana swali kama hili linakuja.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa kuna kitu kimoja cha kimaandiko ambacho hakijulikani na wengi, nacho ni mgawanyiko wa ujio wa Kristo.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Mgawanyiko wa ujio wa Kristo. Na ujio huu umegawanyika katika vipengele vikuu vitatu, na mtu akishindwa kuvielewa vipengele hivi, basi Biblia itamchanganya.
Mhm.
Na hivi vipengele mimi nitapenda niviainishe kama ilivyo, kwa sababu wengi wanachanganyikiwa kwa sababu vipengele hivi muhimu wanakuwa hawavijui.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwanza kuna ujio wa kwanza wa Kristo, ambao ujio huu wa kwanza ni ule wakati ambapo Yesu Kristo alipozaliwa na Bikira Mariamu na kuishi kwa miaka 33 na nusu, kisha baadaye kufa, kufufuka na kupaa kwenda mbinguni alikotokea.
Mhm. Mhm.
Huo tunaita ni ujio wa kwanza. Huo ulikuwa hivyo.
Mhm.
Alafu kuna ujio wa pili. Na hapa sasa naomba ndugu zetu waweze kunisikiliza vizuri.
Mhm. Mm.
Ujio wa pili huu utahusisha Kristo kuwapokea wateule wake mawinguni katika tendo maarufu lijulikanalo kama unyakuo. Ile ndo nasikiaga sasa unyakuo. Ili ni huu ni ujio wa pili.
Mm.
Maana nimesema hapa kuna ujio tatu.
Mm. Mhm.
Kwa sasa tusipolielewa linaweza kutuchanganya zaidi.
Mm.
Sasa wakati huo ndio ile sasa unasikia wafu waliopo makaburini wataungana na watakatifu walio hai na kwa pamoja watakwenda mawinguni kumlaki Bwana Yesu.
Mm.
Na katika huu ujio huu Kristo hatashuka duniani.
Mhm.
Hapana, yeye atakuwa amebaki tu mawinguni.
Mm.
Ila watakaonyakuliwa ndio watakaokwenda mawinguni kwenda kumfuata na kwenda naye mbinguni kwenye makao yaliyoandaliwa.
Mm.
Na ni katika hatua hii ndio litatimia sasa lile neno la kwenye kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 34 mpaka wa 36.
Mhm. Mm. Mm.
Na kama una Biblia karibu hapo, nitaomba unisaidie kusoma Luka 17 mstari wa 34 mpaka 36.
Ndiyo. Sawa.
Hapa ndipo sasa panapokuja kutimia hilo neno. Ehe, ndiyo.
Mhm. Sawa. Luka 17 mstari wa 34 hadi 36.
Mhm. Yes. Na sita. Yes.
Aha.
Mhm.
Hapa tuko na Smart Bible.
Yeah, zinakuwaga na changamoto yake kidogo na zenyewe.
Zinataka uangalie vitu vyake kidogo. Haya, Luka 17 mstari wa 36.
Yes. 34.
34.
Yes.
Sawa. Biblia hapa inasema hivi: nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Mhm. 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 Sawa.
Mhm.
Hapo tuishie tu hapo, maana huku kwingine wanaendelea, sijui wanawake wawili watasaga pamoja, mmoja anatwaliwa mwingine anaachwa, na watu wawili wako shambani, mmoja anatwaliwa mwingine anaachwa.
Sawa. Mm. Mhm.
Sasa vile vile lile neno sasa atakuja kama mwivi usiku, ndiyo litatimia katika hatua hii.
Mm. Mhm.
Pengine utakuwa umelala na mume wako ama na mke wako nyumbani aliyeokoka, na ghafla unapoamka asubuhi kitandani haumuoni na kadhalika, mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Huu hautakuwa ule ujio wa kila jicho litamuona Bwana Yesu. Naomba hapa sasa mambo haya yaeleweke.
Mm. Mm.
Ujio huu wa pili sio ule ujio wa kila jicho litamuona Bwana.
Mm.
Kwa sababu hatakuja kwa hukumu, bali kwa ajili ya kuwachukua wateule wake na kwenda nao mbinguni kwenye karamu ambayo yeye mwenyewe ameiandaa, ili kuwaepusha na dhiki kuu ambayo itakwenda kuanza duniani muda sio mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Manake dhiki ambayo inajulikana kwa jina lingine kama saa ya Kuharibiwa ulimwengu, hiyo dhiki kuu. Ndio maana huu unyakuo huu sio unyakuo wa kila jicho litamuona. Nataka hapa tuende pamoja, alafu msikilizaji wetu ataelewa vizuri.
Sawa.
Na nimesema hii inajulikana kwa jina lingine kama saa ya kuharibiwa ulimwengu, kama kitabu cha Ufunuo 3:10, nafikiri hapo ungenisaidia kusoma.
Sawa.
Ufunuo 3:10. Na yenyewe inatuambia huo wakati, hii ambayo sasa tunaita dhiki kuu.
Ndiyo.
Ehe.
Inasema hivi, kwa kuwa amelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Ndiyo. Ehe. Sasa huo sio wakati wa kila jicho kumuona Yesu mawinguni, hapana.
Okay.
Maana wakati wa kila jicho kumuona Yesu, wakati huo utakuwa ni ujio wa tatu, na ambayo tutaiona mbele kidogo hapa. Sasa kabla ya kwenda hatua ya mwisho ya ujio wa tatu, na mimi ningependa tujiulize maswali machache katika hili au kwenye huu ujio wa pili. Hebu jiulize kama ujio huu wa pili wa Kristo, yani unyakuo wa kanisa, utahusisha kila jicho kumuona Yesu, vipi kuhusu hao waliolala vitandani wakati wa kuja kwake? Pale wanaposema wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa.
Mwingine
Je, wakati wa kuja kwake watazinduka usingizini ndio wamuone Bwana mawinguni? Kama ndivyo, basi sentensi ile ya mmoja atwaliwa mwingine aachwa itakuwa haina maana. Sasa hii ni kwenye hii unyakuo wa pili, Yani au kuja kwa Bwana kwa pili, maana unyakuo ni huo, lakini kuja kwa Bwana kwa pili.
Wa pili.
Na wakati wa kila jicho kumuona Kristo, Biblia inasema mataifa yote wataomboleza na milima itahama na visiwa, kutakuwa na tetemeko kubwa la nchi, na jua litazima na mwezi utakuwa mwekundu kama damu.
Sawa.
Fupi, mwisho wa dunia utakuwa umefika sasa hapa kwenye huo unyakuo wa tatu. Sasa kama mambo hayo yote yatatokea katika ile siku ya unyakuo, ni nani sasa atakuwa amelala kitandani? Hiyo kama maana Biblia inaeleza wazi kuwa atakapokuja hiyo sasa saa ya kila jicho kumuona, maana yake hiyo itakuwa ni kimbembe, kuna mtafutano.
Yeah.
Sasa hiyo sasa mmoja atakuwa shambani analima na mwingine sijui yuko katikati ya dhiki kuu, nani anaweza akalima katikati ya dhiki kuu? Nani amelala amerelax usingizi? Kwa hiyo hii sasa itakuwa ni tofauti, ambayo hiyo sasa ndio ya yule mpinga Kristo atatokea na atawapa watu chapa kwa muda gani? Sasa kama hiyo kila jicho litamuona, kwa sababu haya yote tutayaangalia. Kwa hiyo ni wazi kuwa siku ya unyakuo ni nyingine na siku ya ujio wa Kristo ambao kila jicho litamuona nayo ni nyingine, kwa sababu haiwezekani siku ya unyakuo ndio iwe siku hiyo hiyo ya kila jicho kumuona na visiwa na milima kuhama. Tutayaona tu kwenye maandiko hapa, kwa sababu mwingine nikiongea hivi anaanza kuchanganyikiwa, imekuwaje tena?
Ndiyo. Yeah.
Maana Biblia za kila jicho litamwona akishuka.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa tutaangalia. Kwa hiyo sasa nataka tuende kwenye hii hatua ya mwisho au hii ya tatu ya ujio wa tatu wa Yesu Kristo, kwa sababu baada ya unyakuo kupita katika ujio wa pili, baadhi ya watu watatoweka.
Ndiyo.
Yaani kwenye huo ujio wa pili ya unyakuo, na dunia haitaelewa chochote.
Sasa
Wengi watahisi watu wamepoteza tu, wamepotea tu kama ilivyo kawaida tu kwa watu kupotea potea na kisha kupatikana.
Katekwa.
Naam.
Watu watasema nani ametekwa?
Ehe, umeona? Baadhi ya watu watajua labda kuna watu wametekwa na nini.
Wametekwa,
Yes, na wengine wengi watajua ni habari za kuzusha tu au labda ni taarifa chache zitafika vituoni, lakini mwisho zitaishia kupuuziwa tu, kwa kama baadhi ya taarifa za watu kupotea zinavyopuuzwa leo. Sasa sidhani kama hicho kitu kipo au na mambo kadha wa kadha kama sasa. Hapa ni kwenye nini? Kwenye unyakuo, pasipo kujua kuwa Kristo tayari kashalinyakua kanisa lake, ambalo kanisa lake hili sasa linajulikana kama kundi dogo, ili kanisa lake. Na siku hiyo hakutakuwa na ishara yoyote angani, wala jua halitazima, kutakuwa na ukimya tu kama wa siku zote. Lakini ndo kanisa tayari limeshanyakuliwa.
Ondoka.
Yes, wale watu wanaojua wanaofuatilia, kwa sababu kutakuwa na vipindi kama vya miaka 3.5 ya kule mbinguni, miaka 3.5 ya kupima kazi za watakatifu na miaka 3.5 ya nini, ile karamu.
Hiyo si hatujaongelea hukumu, no, hukumu hiyo bado. Halafu huku duniani sasa ndo kuna hiyo miaka 3.5 ya hiyo chapa ya mpinga Kristo, miaka 3.5 ya huyo nini, hiyo dhiki kuu ambayo sasa ndivyo hivyo tutaona tu kwenye maandiko hapa, maana leo sasa imebidi tuingie huko tuchimbue zaidi tuweze kujua.
Sawa. Bwana, macho yanavyonitoka. Kuna vya kwangu vya mtandao kwa na download. Sawa.
Ya, hamna shida, tutaelewa tu mpaka mwisho tumalize hili swali, tutaelewa, tutakuwa tunaelewana vizuri.
Sawa sawa.
Sasa katikati ya hicho kipindi ndio utakuwa wakati wa mpinga Kristo kunyanyuka. Ndani ya miaka 3.5 ya kwanza, manake hiyo miezi 42 utakuwa ni wakati wa mpinga Kristo kuwadanganya watu waipokee chapa yake kwenye huo wakati. Wakati hapa kanisa sasa tunaongelea lenyewe liko limeshaondolewa tayari, haliko huko duniani. Na wengi wataipokea chapa pasipo kujua, wakidhani ni mfumo mpya tu, wengi wa watu wakidhani ni mfumo mpya wa kimaendeleo umezuka ambao utasaidia watu kutambulika kirahisi. Umeona, wengi watadhani hivyo. Utakubalika duniani kwa muda mfupi sana, kiasi kwamba mtu atakayeukataa atakuwa anaenda kinyume na serikali za wakati huo, hivyo atatafutwa na kusingiziwa mambo yasiyofaa. Na wachache sana wataipokea kwa kujua kabisa kwamba hii ni chapa, lakini wengi hawatajua kwa sababu mpinga Kristo hatakuwa mtu mwenye mapembe kama watu wanavyofikiri, bali atakuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana duniani wa kisiasa, kidini, pamoja na kiuchumi na kijeshi. Na huyu mtu atakuwa ni mtu aliyeshika Biblia. Kwa hivyo hatajulikana na wengi kuwa huyu ndiye mpinga Kristo mwenyewe, kwa sababu ataheshimika kama kiongozi wa dini. Huyo mpinga Kristo atakayeleta amani, hivyo atapewa nguvu na dunia nzima. Na baada ya miaka 3.5 ya kwanza kuisha, wale wachache sasa ambao wataikataa ile chapa yake, hao ndio watakaoanza kupitia dhiki kuu ambayo ndio imesema ile saa ya ulimwengu kuharibiwa kulingana na Ufunuo 3:10. Na wengine hawataguswa, wataendelea na shughuli zao za kuuza na kununua bila usumbufu. Lakini walioikataa watajaribu kujificha, lakini watakamatwa na kupewa shutuma nzito za uongo, na hivyo kukusanywa katika magereza maalum ya mateso, na wakiwa humo watateswa mateso ambayo hayajawahi tuseme kutokea duniani tangu kuumbwa kwa dunia. Na huko watatamani kufa, lakini wale waliowafunga hawatawaua mapema. Ndio hiyo sasa unaambiwa dhiki kuu. Maana dhiki kuu ni kwa nani? Dhiki kuu ni kwa wale walioikataa chapa, lakini wengine wale walioikubali wao wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Sawa sawa.
Kwa nataka hilo liweze kueleweka, maana inaonekana kama ukisema dhiki kuu itaonekana ni dunia nzima itapitia.
Alafu tunaonekana wakonde.
Yes.
Tunatambaa, tuna chakula, ndio picha ya dhiki kuu.
Yes, umeona kwa ndivyo hivyo, lakini mwisho wa siku watakufa wote, na karibia na mwisho wa hiyo miaka 3.5 ya mwisho wataisha wote.
Sawa.
Ndipo Mungu ataanza kuwapiga wanadamu wote walioipokea chapa ya mnyama kwa yale mapigo katika kitabu cha Ufunuo yanayoelezewa kama vitasa saba, ukisoma Ufunuo wa Yohana ile sura nzima ya 16. Yeah. Kwa hiyo dhiki kuu itaongezewa juu yake vitasa saba, na mwisho kabisa miaka hiyo ya dhiki na vitasa itakapoisha, Biblia inasema sasa jua litatiwa giza na mwezi utakuwa mwekundu kama damu, ishara ya mwana wa Adamu itaanza kuonekana mawinguni. Hii sasa ndio siku ya kila jicho litamuona. Sio kwenye ule unyakuo wa pili au ujio ule wa pili, sorry, sio kwenye ule ujio wa pili, huu sasa ni ujio wa tatu.
Ndio.
Na Bwana Yesu mwenyewe mfalme wa wafalme sasa atatokea mawinguni pamoja na jeshi kubwa na watakatifu walionyakuliwa kwenye ule ujio wa pili.
Ule wakati wa kutekwa.
Yes, ule wakati wa kwanza atashuka kwa ajili ya vita vya Harmagedon, maana ndio inajulikana hivyo, ni neno la Kiebrania, vita vya Armageddon, kwa ajili ya utawala wa miaka 1000 duniani. Maana yake napo ameshuka, anashuka kuja kuitawala sasa dunia pamoja na wale watakatifu wale aliowanyakua akaenda nao mbinguni, ukaona kupima kazi. Baada ya hapo kukawa na sherehe ile ya miaka 3.5. Baadaye sasa ndio anashuka. Huo ni ujio unajulikana kama ujio wa tatu. Sasa siku hii kwa wale wachache ambao watakuwa wamesalia duniani ambao waliipokea ile chapa lakini hawakufa katika mapigo ya vitasa saba, wataona umeme ukimulika kutoka mashariki, hata Magharibi, na dunia yote itakuwa giza ghafla, na jua litazimwa, na watamwona Kristo mawinguni, uso wake uking'aa kuliko jua. Kwenye huu wakati sasa wa kila jicho kumuona, na hofu kuu itawaangukia, wataomboleza kwa hofu. Biblia inasema watatamani milima iwaangukie hawa watu, kwa sababu ndio kwenye huu wakati sasa, sio ule ujio wa pili. Maana ujio wa pili ulikuwa ni wa unyakuo, ambao ndio unyakuo huo ambao umelala na mkeo, umelala na mumeo, yeye ameokoka, wewe haujaokoka. Manake yeye ananyakuliwa, wewe unaachwa. Asubuhi unaamka unamtafuta mpenzi wako, haumuoni. Yuko wapi? Amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo ni kwenye nini? Ni kwenye huo unyakuo. Na hapa ninaomba tuingie kwenye maandiko yatuthibitishie.
Sawa.
Kitabu cha Mathayo, haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe.
Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 29 mpaka 31.
Sawa, 24 29 mpaka 31.
29 mpaka 31. Yes.
29 inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile,
Umeona, mara baada ya dhiki ya siku zile.
dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitasikika, Zitatikisika.
Ndiyo. Ndiyo. Zitatikisa. Ehe.
Mstari wa 30, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Umeona hapo sasa, hii ndio wakati sasa wa kumuona mwana wa Adamu.
Ndiyo.
Manake kama ingekuwa ni kwenye ujio wa pili, tumesema pale, asema wawili watakuwa wamelala, mmoja anatwaliwa, mwingine ana. Sasa wanamuonaje wamelala? Umeona? Kwa hiyo huu ni ujio wa tatu. Ehe, mstari wa 31.
31 inasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, anasema nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huo wa mbingu mpaka mwisho huu.
Wengine wanadhani sasa hao wanaokusanyika ndi kanisa. Okay, tutaiangalia tu, yani tutafumbua ili fumbo.
Okay. Sawa sawa.
Yes, lakini naomba tuunganishe na andiko lingine ili mistari mingine inayoendana ya kitabu cha Ufunuo sura ya 6, Ufunuo wa Yohana sura ya 6, tutasoma mstari wa 12 mpaka wa 17.
Ndiyo. Inasema hivi, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu.
Yes. Ndiyo.
Mstari wa 13, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upuputishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi.
Yes. Ndiyo.
Mstari wa 14, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na visima vikahamishwa kutoka mahali pake.
Ndiyo.
Mstari wa 15, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukie tustirini mbele za uso wake yeye mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo. Mstari wa 17, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Aha. Sasa hapa tumeshaona. Sasa utauliza hao wateule ambao Bwana atawakusanya wakati wa kutokea mawinguni kwa utukufu mwingi ni wakina nani? Hawa hapa naomba mtu anielewe vizuri. Hao watakuwa ni Wayahudi 144,000 waliotiwa muhuri wa Mungu baada ya kuisikia ile injili ya manabii wawili wale kwenye kitabu cha Ufunuo. Nakumbuka kutakuwa na manabii wawili ambao sasa wengine wanawatafsiri kama ni Musa na Eliya, ambao katika mchakato huu wa kawaida Musa alikufa lakini hakuzikwa. Eliya yeye alipana mwili kwenda mbinguni. Na kwa sababu amri ya Mungu ni kuwa kila mwanadamu mwenye mwili afe, kwa wao wanasadikika ndio watakaokuja kwenye huo wakati, ili na wao wapitie ile process ya mwanadamu kufanya nini? Kuweza kufa. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema hivyo. Na hivyo Hawa unakumbuke sasa, hawa Wayahudi 144,000 walifichwa mbali na mpinga Kristo na dhiki ya vile vitasa saba kulingana na kitabu cha Ufunuo 12 kwa mstari wa 14 mpaka 15. Kwa kundi hili la Wayahudi 144,000 ambao walifichwa mbali na yule joka ndio wanaoitwa ni wateule. Ndio pale wasikiaga watu wasemaga si Wayahudi hawaingii motoni. Kundi hili hapa la hawa watu ambao ndio hao wateule sasa, ambao maana Wayahudi hawamkubali Yesu, hata kwa mujibu wa dini yao Yesu hawamkubali, bado wanamsubiri Masihi.
Okay.
Na ndio maana unaona kuna wanatafuta wale red heifers, wale ng'ombe wekundu kwa ajili ya kujenga hekalu, maana lazima wale watolewe sadaka wale ng'ombe, alafu ndio lijengwe hekalu ambalo ujenzi wa hilo hekalu ndio utakaomleta Masihi. Sisi tunajua Masihi alishakuja ambaye ni Kristo. Kwa hiyo Wayahudi wao ile hawaliamini, na ndio maana unaona wako bize kuwatafuta wale ng'ombe, na juzi juzi hapa waliwapata wawili kule Texas.
Ndiyo. Wawili.
Yes. Na baadaye wale ng'ombe, maana yule ng'ombe anatakiwa atolewe kabla hajafikisha umri wa miaka 3. Lakini sasa wakati wanajiandaa kuwatoa, Hamas wakavamia. Unaona, kwa sababu Hamas na wao wanaogopa hiyo ujenzi huo ukijengwa na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo ikabidi sasa waingie kwenye vita, wameacha kumtoa yule ng'ombe, ng'ombe akafikisha miaka 3, kwa akawa wametoka
Kwenye lengo.
kwenye utaratibu, kwenye lengo. Yes. Kwa hiyo hii ndio maana yake. Kwa hawa sasa, wakati Kristo atakapokuja ndio watakaokusanywa kutoka hizo pande nne na kuletwa juu ya mlima Sayuni uliopo pale Israeli. Ile kulingana na Ufunuo 14:1. Anaposema, kisha nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Ufunuo 14:1 ndivyo anavyoongea. Kwa ni hawa sasa ndio wale wateule ambao sasa wamekusanywa, kwa sababu kumbuke hawa si ni wateule, sio watakatifu, ni wateule. Naona mteule aliyeteuliwa hata kama alikuwa hafai, lakini maadamu ameteuliwa inaenda.
Inaenda hiyo.
Lakini watakatifu ni kwenye ujio wa pili ule ndio hao walikuwa wamenyakuliwa. Kwa hiyo sio kanisa ambalo litakusanywa kutoka pande nne, bali ni Wayahudi hao ambao Wayahudi 144,000 ambao walisikia ile injili iliyohubiriwa na wale manabii wawili kwenye kitabu cha Ufunuo 11 na kutiwa muhuri wa Mungu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa kanisa tayari, kumbuka, lilikuwa utukufuni tayari lenyewe tayari kwenye ujio wa pili lilishanyakuliwa, na ndio linalorudi hapa na Kristo hapa duniani, hilo kanisa lenyewe, manake wale watakatifu. Sasa upo utata mmoja maarufu katika kitabu cha Ufunuo ambapo hapa ningependa tusome ili tuweze kujibu maswali ya ndugu wanayojiuliza.
Ndiyo. Ndiyo.
Ufunuo 7 mstari wa 9 mpaka 16.
Sawa sawa.
Ufunuo 7:9 mpaka 16.
Sawa. 9 mpaka 16. 9 inasema hivi: baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi cha mwana-kondoo.
Ndiyo.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudia Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi?
Wapi?
Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo.
Twende na moja kichwani hapo, amesema akaniambia hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu.
Ile dhiki kuu.
Sio kanisa, kwa sababu kwenye kanisa hili lilishanyakuliwa kwenye ujio wa pili, lenyewe haliko kwenye ile dhiki kuu. Sasa hawa wamesema, akaniambia hawa ndio wale wanaotoka katika ile dhiki kuu, ndio waliokuwa wamefichwa dhidi ya hiyo chapa.
Waliokataa chapa. Okay.
Ehe, 15.
Sawa sawa. 15. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Yeah, ehe.
16.
Ndiyo.
Anasema hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote.
Yes, mstari huu sasa ndio unawafanya wengi wahitimishe kwamba dhiki kuu itaanza ndipo tuende mbinguni. Umeona? Kwa sababu hii mistari wanakuwa wameisoma tofauti. Na maana kwenye ule mstari ule niliosema tuende nao mmoja anaposema ule wa 15 pale anaposema hawa ndio wale waliotoka katika ile dhiki kuu. Lakini mstari huo wa 9 unasema nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Anataja watu wa kila taifa, kila kabila, kila jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Hapa ni mbinguni, hii ni baada ya unyakuo. Na sio kundi moja la watu fulani tu, bali ni la watu wote, sio tu walio hai unaona, bali hata waliokufa katika Kristo katika vizazi vyote vya nyuma, wale wakina Petro waliokatwa vichwa, wakina Stefano waliopigwa mawe. Kuna umewahi kusikiaga hadithi ya dada mmoja alikuwa anaitwa Perpetua, umewahi kuisikiaga na yeye, waliopitia dhiki za kuwekwa kwenye maarena na kufungiwa na wanyama wakali, alafu wanawafungulia. Maana hizi kwenye Biblia ziko, Perpetua yuko kwenye Biblia, lakini viko vitabu vya namna walivyopitiaga hizo dhiki. Sasa kwa wao ukiwaambia dhiki kuu, kwao ndio ilikuwa dhiki kuu ile, kwa sababu walipitia unaona ile michezo ya ng'ombe ile, watu wanawakimbiza alafu ng'ombe Na pembe.
Anawachota na pembe.
Kwa wao ndio walikuwa wanafanyiwa hiyo michezo, huku watu wanacheka, lakini wao kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kuna watu wengine wakina Polikapu walichomwa moto na wakina Antipa na wengine wengi, na hata Wakristo wote wanaopitia dhiki za kiimani, hata ambao watakuwa mpaka wakati ule wa ile siku ya kunyakuliwa. Sasa hawa wote kwa pamoja ndio wanaolijenga hilo jeshi kubwa hapo juu kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo hilo sio kundi moja tu la watu fulani wachache, bali ni la watu wa vizazi vyote waliokufa katika Kristo na mbele za Mungu. Manake hawa ndio wale washindi wa zile dhiki za ulimwengu, kama Bwana Yesu alivyosema, kwa ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Ndicho nilichokiongea. Kwa mbinguni hakutakuwa na makundi mawili ya waliopitia dhiki na ambao hawajapitia dhiki. Ndio maana unaona hapo hakuna makundi mawili, bali ni kundi moja. Ndio maana anasema kisha baada ya hapo nikaona umati mkubwa wamekusanyika katika kiti cha enzi, wamevaa mavazi meupe, wameshika mitende mikononi mwao. Kwa huo ni ufupisho tu kwa yatakayotokea siku za mwisho. Hivyo kwa hitimisho ni kwamba kanisa halitapitia dhiki kuu ya mpinga Kristo. Hapana, litaepushwa na saa ya kuharibiwa. Watakaopitia dhiki kuu ya mpinga Kristo ni wale watakaoachwa kwenye unyakuo ambao ni ujio wa pili wa Yesu Kristo, na watauawa na mpinga Kristo na hawatakuwa miongoni mwa wale watakaokwenda mbinguni. Ndiyo maana yake, na wataikosa karamu ya Mungu mbinguni, ingawa wakati Kristo kurudi duniani watakatifu na amini kurudi duniani na lile kundi la watakatifu watafufuliwa na kuingia katika utawala wa miaka 1000 hapa duniani. Kwa sababu kutakuwa na miaka 1000 tena ambayo ndiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo na siku hii ya unyakuo sio siku ya kila jicho kumuona Bwana mawinguni, sio siku ya mataifa yote kuomboleza, maana hii ni ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Na ni kwa sababu ya kutoelewa kalenda ya neno la Mungu, ni wachache sana wanalijua na kulielewa andiko lililoko kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 11 linalozungumza upofu waliopigwa Wayahudi, yani Waisraeli. Upofu huo walipigwa wasimwamini Masihi Yesu Kristo, ili sisi watu wa mataifa tupate neema hiyo. Ndiyo maana yake. Hebu
Tuangalie hiyo.
watu wao wenyewe watatenga muda wao.
Sawa sawa.
Maana ni sura nzima pale ya Warumi 11, hiyo sura yote wewe nenda ukaisome polepole.
Okay.
Pole, kama mtu aweza kaandika Warumi 11 ndio hata nini ataelewa. Maana kutokana na upofu waliopigwa iliwafanya wasimuamini kabisa Yesu na kujikuta wakimtazamia masihi mwingine.
Sawa.
Ndio tumekuambia hao wanatafuta sasa hao ng'ombe wekundu, wakimtazamia masihi mwingine. Na sisi watu wa mataifa ikawa ni nafasi kwetu kumwamini, kwani wale mitume ambao walipaswa watumwe kwa Wayahudi walikuja kwetu na sisi tukamwamini Yesu, macho yetu yakawa yamefunguliwa. Tukaipokea hiyo neema na tumekaa na hiyo neema sasa kwa zaidi ya miaka 2000 tangu kuondoka kwa Masihi hapa duniani. Ndio maana huoni ugumu leo kuhubiri injili ya Yesu na watu wakamwamini kirahisi tu, kwa sababu neema hii haipo kwa Waisraeli. Unawaona wao leo hii. Ndio maana unaona ukienda Israeli ukawaeleza habari ya Yesu, watakuona wewe ni mwenda wazimu fulani na watakupinga kabisa. Ni wachache sana wanaomwamini, lakini zaidi ya 90% ya Wayahudi wanamkataa Yesu, na hiyo ni kutokana na upofu waliopigwa, yani neema waliopokonywa wao ili wapewe watu wa mataifa ambao ni sisi. Lakini Biblia inasema katika hiyo Warumi 11 kwamba wao hawatakuwa katika hiyo hali ya kutokumwamini Yesu milele. Hapana. Itafika siku ambapo macho yao yatafumbuliwa, na siku hiyo itakuwa ni zamu ya watu wa mataifa kupitia ukame wa roho kama wanavyopitia sasa Waisraeli. Kwa sababu Waisraeli pale roho wa Mungu hayuko pale. Wanapitia hali ya ukame, ndio maana unaona hata mambo yanayoendelea hapo Israeli sio mambo ya kawaida.
Ndiyo.
Kwa sababu kumbuka, Yesu Kristo anajulikana kama Prince of Peace, mfalme wa amani, lakini wamemkataa.
Ni kweli. Ndiyo.
Amani hamna pale.
Ni kweli.
Ndio maana unaona mambo yanatokea na unajiuliza mbona wauaji hawa wanaua watu? Ni kwa sababu ukame wanapitia kwa sababu hiyo. Na siku hiyo itakuwa ni siku ya neema ya wokovu, kuondoka kwa watu wa mataifa milele na kuhamia Israeli. Sasa neema hiyo itahitimishwa na tukio la unyakuo. Kwa hiyo Kristo atakapolinyakua tu kanisa lake, na mlango wa neema siku hiyo hiyo utakuwa umefungwa kwa watu wa mataifa na kubakia kwa Waisraeli pekee, wale sasa wale 144,000. Maana yake ndio itakuwa hivyo. Sasa hivi neema ipo huko. Kwa neema hii itakuja kufungwa baada ya unyakuo kwenye ujio wa pili wa Yesu Kristo. Lakini huku hata mtu aombe vipi hakuna rehema. Maana yake Roho Mtakatifu atahamia kwa Israeli. Umeona, watahuzunika sana watu na kulaumu ilikuwaje kuwaje mpaka wakamkataa Masihi miaka hiyo. Kwa sababu hii neema ipo sasa. Sio kuwa haipo hata kwa Wayahudi ambao wanamwamini Kristo, neema hiyo ipo, lakini kwa ile taifa lenyewe inakuwa haipo. Kwa kupitia injili ya wale manabii wawili ndio sasa inapatikana idadi ya wale 144,000. Haijulikani kama ndio namba kamili au ni kiwakilishi tu, kwa sababu sasa kama 144,000 ina maana Wayahudi wengine kutokea miaka hiyo yote wataenda wapi? Tuna historia inasema Adolf Hitler ameua Wayahudi milioni 6. Sasa hapa ni 144,000 tu. Kwa hiyo ninaamini hiyo ni kiwakilishi tu. Ni kiwakilishi tu kama ile namba ambayo inawakilisha. Lakini hao ndio watakaosalimika, ndio wateule na ndio watakusanywa katika mlima Sayuni. Sasa labda tudokoe mistari mitatu tu kwenye kitabu cha Warumi pale 11.
Sawa.
Mistari mitatu, Warumi 11 mstari wa 25 mpaka wa 27.
Sawa, Warumi 11 mstari wa 25 mpaka 27.
Mpaka 27. Yes.
Biblia inasema hivi 25. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msilijue, anasema sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Ameshaanza kuanzia hapo, kwa sababu kumbuka Mtume Paulo yeye aliitwa kwa ajili ya watu wa mataifa.
Ndiyo.
Kwa ndio maana anasema sipendi mkose kujua hii ya kwamba sehemu ya ugumu imewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Tukamilike neema iliyoko huku kwetu.
Ndiyo.
26.
26. Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasia yake.
Ndiyo. Ndiyo.
27. Na hili ndilo agano langu nao, nitakapowaondolea dhambi zao.
Hawa wanaoongelewa ni Wayahudi sasa. Ndio ile namba iliyotajwa kule, ndio wale kwenye ujio wa tatu ambapo kila jicho litamuona, milima itatetemeka na visiwa Jitenga ndio kwenye huu ujio sasa anakuja kuwaokoa wale sasa. Ndio maana hapa anasema nitakapowaondolea dhambi yao kwa sababu wao wana dhambi moja tu watakayohukumiwa nayo. Kwa nini hamkumwamini Yesu kama Bwana?
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo hiyo tu, atakuja kuwaondolea hiyo. Sasa hapa kwenye wakati wa mataifa na wakati wa Wayahudi ndiko kunakowafanya watu washindwe kuelewa ujio wa Bwana, kwa sababu asilimia kubwa ya watu hawajui kuwa kuna wakati wa Wayahudi kurudiwa na kumwamini Bwana. Ndio watu wengi hawajui.
Mhm.
Kwa wengi wanajua tu kuna unyakuo basi, kwamba baada ya unyakuo hakuna chochote kitakachoendelea, na wanaamini kwamba mbinguni tutakaa huko milele, wala hakuna wakati tutarudi tena huko. Hawajui kwamba kuna utawala tena wa miaka 1000 wa kutawala na Kristo hapa duniani unatungoja.
Mhm.
Umeona, yani sisi ambao sasa tutakuwa tumenyakuliwa na Bwana, kuna huo utawala, yani baada ya ile miaka 7 ndio Yesu sasa anakuja kurudi tena na lile jeshi alilolinyakua mbinguni kuja hapa, kutakuwa na utawala tena wa miaka 1000. Kwa hiyo tukiyajua hayo tutajua huu sio wakati wa kucheza na neema tuliyopewa sisi watu wa mataifa hata kidogo. Sasa hivi unaweza kusikia injili ukaikataa kwa mdomo lakini moyoni mwako ukashuhudiwa kwamba ni kweli yanayozungumzwa, lakini huku kinywani unakataa, sasa hamna hawa matapeli tu, lakini ukweli unaujua wewe mwenyewe. Kwa hiyo hicho kinachokushuhudia ndani yako ndio sauti ya wito wa Mungu mwenyewe. Maana yake ni neema ya Mungu bado inatuita, na itafika kipindi itaondoka kabisa, itahamia sasa kwa Israeli. Wakati wa unyakuo watu wakishanyakuliwa, itahamia kwa Israeli, na hiyo sauti ya Roho Mtakatifu itakapoondoka, ndipo mpinga Kristo atakuja kufunuliwa waziwazi. Kwa kumalizia na andiko moja tu ambalo lipo kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8.
Mhm. Mhm. Sawa.
Yes.
Mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: maana ile siri ya kuasi hivi, hivi, hivi sasa inatenda kazi.
Ndio. Ni siri ya kuasi. Unajua zile secret society.
Yes.
Amesema ile siri ya kuasi
Bado inatenda kazi mpaka sasa.
Bi yake ya huo mstari.
B anasema lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Ndio Roho Mtakatifu sasa yuko azuiaye sasa.
Okay.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa bado iko inatenda kazi. Wewe unaona na Yohana anasema kuwa mpinga Kristo, mmesikia kuwa yuaja mpinga, lakini hata sasa yupo anatenda kazi. Unaona? Kwa huyo amesema Mtume Paulo anasema maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa. Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndio.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapa kwake, wa kuwepo kwake.
Kuwapo kwake. Yes, kwa sasa hii ndio mambo sasa ya hizo siku za mwisho utakavyokuwa, kwa sababu mwenzetu ameuliza ameenda moja kwa moja kwenye siku ya mwisho, tukaona na sisi tumtendee haki, kwa sababu kuna watu wengine wasemaga hawa wanafundishaga tu mafanikio, mambo ya siku za mwisho hawaongelei. Si kana kwamba hatujui, tunajua vizuri sana, isipokuwa sasa kinachoongelewa sasa hivi ni au majira tuliyoko ni majira ya namna gani. Kwa hiyo sasa hivi ndivyo namna ambavyo ilivyo kwa mujibu wa swali la ndugu yetu yeye aliloliuliza kuwa kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu au baada. Yes.
Sawa. Mwalimu, ikiwa wawili wamelala, mmoja akatwaliwa, mwingine akaondoka, umetuambia maisha yataendelea kama kawaida.
Naam. Yeah.
Watu watazaliwa. Sasa wale watoto wanaozaliwa wanahesabika kwa upande gani? Maana kuna wale wa dhiki kuu pale. Je, watastopu kuzaa? Na hao ambao watakuwa wameshapokea hiyo chapa, wale watoto ambao watakaozaliwa ni viumbe ambavyo havijui chochote, au Mungu atastopisha uzazi kwenye matumbo ya watu kwa wakati huo? History imekaje?
Umekuwa na swali gumu. Ndio maana nikawa naongea hapa unaniangalia.
Na kuangalia tu na mengi yani ambayo kwenye kutafakari kwangu, yani nawaza sasa ameshakuja, kashachukua walio wake, watu wamelala, mke wako katwaliwa, si lazima utaendelea na maisha yako, utampata bebi mpya, maisha yataendelea, mtoto atazaliwa.
Yes. Yes.
Yule mtoto akizaliwa Yule mtoto akizaliwa ni nini kitaendelea? Na damu yake haina hatia, hajui chochote kinachoendelea. Au kwa sababu Yesu yuko kule, Kristo anapima kazi za wale aliowachukua ndo watofautishiwe mataji. Atakuwa huku duniani amestopisha, amna uzao, amna kuzaana, au itakuwaje mwalimu?
Okay. Huku shughuli zitaendelea kama kawaida. Hata kuzaa watu wataendelea kuzaa, kwa sababu ni hiyo miaka hiyo ambayo watu hawajui, miaka 3.5. Biblia inasema miezi 42. Pale pataendelea, lakini nataka watu wakumbuke kitu kimoja. Kama watu watakuwa wameachwa hawajanyakuliwa kwenda mbinguni, neema hiyo Biblia imesema itaondoka, itakuwa imehamia kwa Wayahudi. Manake mpaka watoto watakaowazaa neema hiyo itakuwa kwao haipo. Sijui kama umenipata vizuri.
Hebu rudia tena mwalimu.
Okay, kuna watakatifu ambao wamenyakuliwa saa hizo wameenda mbinguni, si ndio? Na hawa waliobaki wao manake walikuwa hawajaokoka. Na watoto watakao wazaa kwa wakati huo na wao watakuwa kwenye hiyo ya wazazi wao, watakuwa wamefungiwa humo. Kama kuna watoto watazaliwa hapa, lakini sio kuwa wote uzazi utasimama au utastop. Vitaendelea tu kwa sababu watu watajua ni hali ya kawaida.
Watahesabiwa ni wana wa uasi.
Ndio, yes, hilo ndio.
Oh.
Kuna ile andiko sasa, baba kala zabibu mbichi, mtoto katiwa ganzi la meno.
Ganzi la meno.
Ndio hiyo sasa, na wao itawakumba. Ndio maana Yesu alisema hivi, watu waombe kwenye wakati huo wasizae. Unaona, kwa sababu wakati huo utakuwa ni wakati wa dhiki, na hao watoto waliowazaa na wao watapitia hiyo dhiki pia vile vile.
Ole wake mama mjamzito.
Kwa ndio maana sasa tunajitahidi tuwe watakatifu, tunajitahidi tumjue Bwana ili wakati wa unyakuo basi sisi na vizazi vyetu vyote. Kuna wazazi wanasemaga mimi sikumzaa mtoto awe ni chakula cha jehanamu. Yes, ndivyo hivyo. Ndio maana tuwafundisha watoto wetu pia njia za Bwana ili itakapofika wakati huo basi watoto wetu na wao pia tuwaone wako mbinguni.
Lakini sasa kwa nini hawajumlishie kapu moja maskini na ametupa neema ya kuchagua? Sasa amezaliwa haelewi, maskini kashatiwa ganzi la meno.
Haujawahi kuona mtu anakataliwa kwa sababu ya ukoo aliotokea?
Nimeona.
Sasa ana dhambi gani yule?
Ana.
Haya, angalia kinachoendelea pale Israeli. Myahudi ameingia pale anaua watoto ambao hawana hatia. Umeona watoto wanakufa na njaa mpaka Umoja wa Mataifa unaingilia, mpaka mataifa yalikuwa na msapoti Israeli na yenyewe ameanza kwenda kinyume na yeye. Lakini anachokiamini Israeli, mtoto wa gaidi ni gaidi. Usipomuua huyu ndio atakuwa Hamas wa kesho. Sasa amefanya dhambi gani yule mtoto? Kosa ni kuzaliwa tu huko eneo hilo. Kwa hiyo nafikiri unaona hivyo ndivyo ambavyo dunia inavyoenda. Kwa hiyo neema itakuwa imeondolewa kwa wakati huo.
Mwalimu, inawezekana watu wameshanyakuliwa kwa sababu swala la chip limekaaje kwa upande wako?
Watu bado Unyakuo bado, kwa sababu hilo sasa swala ulilouliza swala la hizo chibu ulilouliza, nitakurudisha kwenye Wathesalonike wa pili 2:7 pale anaposema maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiae sasa hata atakapoondolewa.
hawajaenda.
Ndio kuondolewa huko ndio huyu Roho Mtakatifu ambaye yuko. Ndio maana amesema hiyo siri ya kuasi bado inatenda kazi. Ndio maana wakuta katika kila kitu ni yani, okay, tuko rohoni, kumbuke tuongelea mambo ya rohoni, maana mwingine anaweza kaanza kusema mnaongeaje hivyo? Tuko rohoni. Ukumbuke kuwa vitu vingi vinafanyika ni maandalizi ya mpinga Kristo.
Yes.
Anajiandaa huko mbele atakuja, yani anajua, na mpinga Kristo ni shetani mwenyewe. Umeona, yani ndio maana yake. Mpinga Kristo huyu ni shetani mwenyewe. Kwa shetani anaijua hiyo siri na anaonaga mbele sana. Na ndio maana unaona hata kwenye ile bustani ya Edeni pale, unakumbuka vizuri, ambapo alimsikia Mungu akisema kuwa kupitia uzao wa kupitia huyu mwanamke umeivuruga dunia, mimi nitatoa sehemu ya roho yangu itaenda kwa huyu mwanamke, atakuja kukuponda ponda kichwa. Shetani akaamua kuvuruga kwa sababu alijua. Kwa hiyo ndio maana hapa Biblia inasema ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye. Atakapoondolewa, ambaye ni Roho wa Mungu, atakapohamia sasa kwa wale, kwa mujibu wa Mtume Paulo anachokiongea hapo, ndio sasa utaona mambo yameanza kujinini. Kwa unyakuo bado haujatokea.
Kwa hiyo tuseme maarifa yanapoongezeka ndo amejifichia.
Huko tusitumie maarifa, inakuwaje mwalimu?
No, maarifa yapo kwa
Maana tunapoelekea microchip ndo sasa hivi pesa za noti zitapotea.
Yeah. Mm-hmm.
Ni moja ya kazi ya microchip ambayo kila mtu anapaswa kuwa nayo kwenye mwili wake, na inasadikika kwamba hiyo sasa ndiyo chapa yenyewe itakuwa detect, itakushika mpaka ile siku unaingia kaburini na uwezo wa kukuangalia unaendeleaje.
Mm-hmm.
Haya, ukiangalia kwenye kubenki itakuwa ni hivyo, kuuza na kununua itakuwa ni hiyo, mambo yatakaa kwa staili hiyo.
Mm-hmm.
Sasa inakuwaje mwalimu kwamba ni amejificha kwenye teknolojia kama watu wanavyodhani au inakuwaje? Maana ndo tunaelekea huko. Tunaona wenzetu China sasa hivi anamuoa roboti, anamvalisha pete. Ni teknolojia zinaenda, ni kama inakaa sawa alafu kama sio sawa.
Yeah, yeah.
Inaendaje?
Hii teknolojia ni ule unabii Yesu aliyoutoa, alisema siku za mwisho maarifa yataongezeka.
Mm.
Na unapoongelea siku za mwisho, hatuongelei kwa mwisho maana hiyo.
Mm.
Siku hizi ambazo ni siku za Roho Mtakatifu ndio inajulikana kama siku za mwisho.
Mm.
Kwa sio siku za mwisho kwa maana tunanyakuliwa kwenda mbinguni.
Mm-hmm.
Kwa huu ni unabii, na binadamu siku zote kama unavyowajua, Mungu aliwahi kugharikisha kizazi kwa sababu ya mambo ya ajabu ajabu kama hayo.
Mm-hmm. Ndiyo. Mm. Mm.
Mungu amewaumba mwanaume na mwanamke ndio waweze kuzaa, mtu anaenda kuoa robot, mashine iliyotengenezwa kiwandani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo ni mambo yapo tu tangu siku zile wakati wa Nuhu, na maana Mungu aligharikisha dunia.
Mm. Mm-hmm.
Sasa hivi unaweza ukaona kuna vitu vinatokea kama majanga yanatokea, unasema hii ni nini?
Mm. Mm.
Unaweza ukashangaa, kumbe ni Mungu naye ndivyo hivyo anasema.
Mm.
Sasa hapa hao watu wamefanya nini? Au hivi vitu vinafanyika namna gani?
Mm. Mm.
Ila hiyo sio kwamba eti elimu haitakiwi au teknolojia haitakiwi au ujuzi hautakiwi. No, ujuzi upo na ujuzi unatakiwa.
Mm.
Lakini sasa wanadamu wanapotaka kuvuka kwenye hivyo viwango, matokeo yake itakuwa ni mabaya sana.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Lakini kimsingi ni kwamba ule hiyo sasa unayoiongelea hiyo ya mpinga Kristo wakati ule, ile bado ile ni mpaka unyakuo utokee.
Mm. Oh. Mm.
Mpaka unyakuo utokee. Kwa hiyo ndio maana ninasema kuwa bado haijafikia, lakini mwanadamu amekuwaga hivyo akikorokochoa, hususan watu ambao ni wapagani hawamwamini Mungu, au watu ambao wanadhani wao ni wanasayansi wameenda sana, na wakuta wanafanya vitu vya ajabu ajabu.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi bado.
Ndio, ndio, ule wakati bado.
Mm. Hamna aliyetwaliwa akaachwa, bado tuna muda wa kuishi.
Bado. Yes, muda upo, na kwenye huo muda tutaona mengi.
Mm. Yani kila siku anasema leo ni mwisho wa dunia.
Tutashuhudia mengi teknolojia ikikua.
Hivi walisema tarehe 2 mwezi wa 8 tutakuwa ni giza, na ngoja nitakuwa nane nane.
Yao tarehe ngapi? 2 mwezi wa 8.
Tarehe 2 mwezi wa 8 eti tutakuwa na giza kuu sana. Sasa nikaa nasema msi nitakuwa nane nane mimi na wateja.
Sasa hiyo labda itakuwa ni kupatwa kwa jua. Labda hivyo, kwa sababu wapendwa kila kitu wanakipeleka rohoni.
Yani
Wanapeleka. Niliwahi kukuambia habari za bwana mmoja ambaye alikuwaga ni watu wanadai yeye ndo alianzishaga hii nini kanisa la Wasabato, lakini sio kweli.
mm. Mm. Mm.
Bwana mmoja yeye aliyetabirigi kwamba mwaka 1843 nafikiri ndio Yesu alikuwa anarudi.
Mm. Mm.
Maana anasema kwa kuvisoma vitabu, kusoma zile tarehe za Daniel, akajua hiyo ndio siku ambayo Yesu anarudi. Na mwaka huo Yesu hakurudi, na wengi wakarudi nyuma, wakarejea nyuma.
Mm. Mm.
Sasa ni hizo ni alikuwa ni kwa mindset zake yeye.
Kwenye mitandao ukiangalia, kwenye YouTube sana kuna watu wameelezea vitu vingi kuhusiana na huo ujio wa Yesu, mpaka kanisa linalojengwa sehemu moja la dini zote, dini Wakristo na Waislamu, Kiislamu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Aya, ukija ukiangalia mchakato wa wale ng'ombe, unajua ulipaishwa sana. Yaani ulikuwa ukiingia tu YouTube ni ng'ombe anaongelewa. Ukija ukiangalia sijui serikali moja $1, sijui dunia kuunganika yani kuna vitu yani ukivisikiliza vinakutoa kwenye ramani ya kuishi, kufurahi, kula, kunywa, kujiburudisha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu wasibaki sana katika ile kungoja siku ambayo hata ikitokea we mwenyewe haupo.
Yeah. Mm-hmm. Ndio.
Fumbo la imani. Yaani unaliwaza hilo fumbo alafu halina majibu kwa sababu lenyewe linapaswa kuwa kwenye uhalisia ndo ulielewe. Kwa hiyo ukianza kulitafakari hiyo siku, sijui vitasa, sijui vikabomoka, sijui nini. Kumbuka hapo una miaka yako mingapi? Sasa hivi unawaza hiyo gharika na nini na miaka yako 50. Ukienda sana tukikuongezea 50 ni neema. Kweli ina maana hiyo? Kwa hiyo hebu tufanye kazi.